Pengine katika historia yako ya kusimamia mchezo wa ngumi, hili tukio lilishawahi kukutokea hapo nyuma ama ndio mara ya kwanza unakutana na hili tukio?
Binafsi lilishanitokea tukio lina tofauti kidogo na hili, lakini limeshanitokea. Nilikuwa nachezesha game moja Manyara. Manyara, nadhani watu wa Dar es Salaam nikizungumzia Manyara wanaijua ni wanaita Manzese, Tandale ya. Pale nilichezesha game kati ya boxer wa Bedizugo na boxer wa pale pale Tandale. Game ilikuwa raundi 6. Yamepigwa, zimepigwa, zimepigwa, kufika raundi ya 3 boxer akapata cutting kubwa kidogo. Nikiwa kama referee, sheria yangu inaniruhusu yule nikastopisha game, nikampeleka neutral corner, nikampeleka yule, nikamwita daktari aje aangalie infect, kwa sababu daktari ndio mwana uamuzi wa game iendelee au kuto kuendelea. Sheria ya mchezo unavyosema. Daktari akamwangalia akasema hapa hamna shida, endelee na game. Round ile ile ya 3 akapigwa light kali katika stage ile ile ya ile cutting yake, katoka cutting nyingine chini ni kubwa zaidi ya ile. Kastopisha mchezo, nikamwita daktari. Daktari akaamua kwamba game tena hapa maliza. Lakini sasa yule mchezaji ambaye alipata cutting ndo mchezaji ambaye alikuwa na mashabiki wengi kuliko yule mwenzake. Yaani tuseme pale kama ndo alikuwa na, lakini mimi siangalii mashabiki. Mimi naangalia sheria ya mchezo nasemaje, kwa sababu mimi nimewekwa pale kwa ajili ya sheria ya mchezo ya kuwalinda wale maboxer. Sijui unanielewa? Mimi nikamaliza mchezo. Wakati namaliza mchezo kuna mtu katoka nyuma huko. Mimi niko hivi ni bondia, lakini yeye alikuwa kama shabiki kwa sababu sio mchezo wake. Alikuwa wala usiki, anaitwa Hamis Maya.
Champion Maya.
Champion Maya, nadhani yeye Maya hili swala analifahamu vizuri sana. Wakati nageuka akanipiga left huko kali sana. Nikapata cutting. Ishoti tulionyesha mabishano, sema wale kwa sababu walikuwa ni wengi zaidi, na bahati nzuri alikuwa mwenyekiti wangu Mkarafuu. Taratibu Hamis Maya akakamatwa akawekwa ndani pale pale. Lakini mwisho wa siku tulikaa tukayaongea kama yeye mchezaji, mimi referee. Mwisho wa siku ukawa kama ni wana michezo, react vipi na nini, akaongelewa tu kawaida na mimi nikachukulia kama swala la kawaida. Lakini nimeona kama hili swala sasa limekuwa, kwa nini sisi marefari tunaonyesha unyonge sana kwa mabox? Kwa sababu ile ni taaluma ya kwetu sisi na wao ndo kazi yao. Kwa na inasema kazi yao lazima sisi watuheshimu, kwa sababu boxer kama yule ina maana kama kuniheshimu niko kwenye ringi, basi hata kocha wake hawezi kumheshimu, hata babake nyumbani yako hawezi kumheshimu, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao wa stara, hekima, heshima na nidhamu ni vitu vya kwanza katika mchezo wa ngumi. Sasa kama unashindwa kuonyesha nidhamu, kwanza mchezo wa ngumi binafsi hauhitaji hasira. Chukulia mchezo kama mchezo mwingine, kwa sababu ukishaingia kwenye hasira ina maana umetoka kwenye mchezo wa ngumi. Sijui unanielewa? Kwa yule bondia nadhani yeye mwenyewe hili analifahamu, na kama anajitambua zaidi vizuri nadhani hatakuja kwenu na atawaeleza. Lakini kimchezo sio sawa, na naonya mabondia wengine, hii sio nidhamu ya mchezo. Lazima wafuate protocol ya mchezo uko vipi, kwa sababu protocol ya mchezo haizungumzii hivi, ina maana unaharibu mchezo. Lingine, wakiwa wako serious katika mchezo wa ngumi wapunguze sigara zao. Hizi sigara ndo zinawafanya wanafanya vitu kama hivi. Kwa sababu kama mtu uko timamu huwezi kufanya kitu kama kile wakati unajua hii ni ajira yangu mimi. Hii ni kazi yangu ambayo inanifanya mimi nikae hapa niishi. Huwezi kufanya kitu kama kile. Lakini ukiwa kama vile mawili, sigara nazo zinawachanganya akili. Kwa hiyo nataka watambue Watanzania kwamba sikufanya kitu kile labda nimekusudia nifanye kitu kama hiki. Hapana, react nadhani kwamba hata mwenyewe mmeiona. Na kama nimekosea pia kama referee, mimi naomba msamaha kwa Watanzania wote. Wajue kwamba mimi kama referee sikupenda iwe vile, lakini kutokana na mimi mwanadamu, defense inabidi muhimu. Angalau sheria haizungumzii sana katika masuala hayo, lakini nadhani kila mtu ameona kwamba ni nini ambacho kimetendeka juu ya box. Maboxa wao ina nidhamu juu yetu, kwa sababu sisi tunalinda maisha yao pale. Linapotokea tatizo lolote kuhusu boxer, wa kwanza kuulizwa ni mimi ambaye niko kwenye ringi pale. Kwa hiyo lazima yeye haye na nidhamu juu yangu, anisikilize zile amri zangu, na ndio maana tunapoanzisha game first kwamba jilinde wewe mwenyewe kabla mimi sijafanyaje, sijakulinda. Maana kujilinda wewe mwenyewe nidhamu. Mimi nakuja kulinda dakika za mwisho. Nishaona kwamba huyu amepigwa ngumi kali, inatakiwa hapa mimi nimalize game nimuokoe hivyo, au huyu hawezi kuendelea na mchezo na kuokoa kwa staili hiyo. Lakini kama huna nidhamu na mimi unanitengenezea nini mimi kwenye ringi? Nadhani unaelewa.
Kwa in short kwamba maboksa wakae wajifunze nidhamu. Wajue kwenye ringi wanakuja kufanya kitu gani. Wajue sisi tumesimama kwenye ringi kama nani. Sijui unanielewa kiongozi. Kwa hiyo mimi naomba kwamba waelewe kwamba tunachokifanya nini, lakini kwa taratibu za upande wake boxer ana chama chake cha maboksa, mimi kama referee na uongozi wangu na chama changu pia, sisi wote baba yetu TPBRC.
Pengine kwenye chama chako cha marefari ama kwa baba commission ya ngumi, umepata taarifa yoyote kuanzia toka tukio limetokea?
Ya, nimepata taarifa. Kuna kwanza mwanzoni kabisa nilipeleka taarifa mimi kabla wao hawajazifikia.
Wewe mwenyewe?
Yeah, mimi nimepeleka taarifa katika chama changu cha marefari, nikamfuata katibu nikamueleza, na bahati nzuri siku ile kwenye game pale, baada ya yule nani bondia kujijua kama amefanya kosa, alikuja yeye na referee na kocha wake na uongozi binafsi, kwamba walikuja wakaomba msamaha, bwana, imetokea kama bahati mbaya, unajua ni hasira na nini na nini, tusameheane tusije tukafika mbali. Lakini sasa hii iwe fundisho na kwa wengine, ndio maana na mimi inabidi nitoe taarifa kwa ajili ya kujilinda nami mwenyewe, kwa sababu in short pale ningeumia inakuwaje? Nishaumia na Hamis Maya kama nilivyokuambia. Kwa hiyo lazima na mimi nijilinde kwa staili hiyo. Kwa hiyo
Wengine mashabiki wakaongeza hisia wakasema pengine kocha pengine refa ungetumia busara zaidi, kile kitendo ulichokifanya angedondoka, angekuwa amepoteza maisha, ingekuwa ni taharuki kubwa zaidi.
kwanza watu lazima waelewe, hamna mtu anayekubali kuonewa katika kila idara. Sidhani kama kuna mtu anakubali unyonge wa staili kama iliyotokea pale. React inakuja kwamba lolote litakalotokea mbele tutajua tunafanyaje. Lakini pale inakuwa sio mimi na temper, kwa sababu mtu kanipiga bila ya kwanza. Nilikuwa si katika movement ya kwamba mimi napigana, mimi nilikuwa kwenye maamuzi.
Kushtukia.
Yeah. Alafu mimi nimetumia sheria ambayo inaniruhusu nifanye kitu kama kile cha kumaliza mchezo. Lakini yeye amenitafsiri vingine. Ndio maana wameenda wamejiuliza wakarudi tena kwangu. Kwamba bwana tunaomba utusamee na nini yaishe na nini na nini. Lakini sasa inabidi tuliweke kwamba uongozi ujue na wajue wafanye taratibu gani baina yangu na yeye.
Neno la kamisheni ama la chama cha marefari kwa upande wako ambalo umelipata,
Tuna taratibu sisi kama uongozi, tuna taratibu kama chama cha marefari, wao commission kama baba ambao wanataka ripoti kutoka kwetu, labda tutaenda kwa taratibu ambazo zipo. Kitachotokea chochote basi mtapata taarifa juu yangu mimi naye.
neno lako kwa mabondia wenye utovu wa nidhamu kiasi hicho?
Neno langu kwa mabondia watovu wa nidhamu na washauri kwamba wajitahidi wawe na nidhamu, kwa sababu mchezo wa ngumi ni kazi. Kwanza watambue ni kazi, na kama umeamua kucheza ngumi basi kuwa serious na kitu ambacho umekipenda, na imani kwanza mchezo wa ngumi utakuwa upende wewe mwenyewe binafsi upende, na kama kitu kikipenda basi nidhamu utakuwa nazo. Anza nidhamu kwanza kwa kocha ambaye ndo anakufanya wewe uonekane kuwa bondia. La pili, nidhamu inakuja nyumbani kwako. La tatu, unaleta nidhamu kwenye ringi. La nne, nidhamu kwa jamii nzima inayokuzunguka. Hapo unakuwa bondia uliokamilika. Lakini kama bondia una baadhi ya vitu vimepungua, basi kama huo mchezo huwezi, achana nao, kacheze mchezo mwingine. Hata rede pia ni mchezo.
Talede, zungumza na Tanzania ambao wameiona ile video, wengine sio mashabiki, hawajui mchezo wa boxing, zungumza nao kitu.
Pia ni mchezo. Watanzania, mimi naomba kwanza mpende mchezo wa ngumi. Hivi vitu vinatokea tu kwa kawaida, kwa sababu mchezo wa ngumi sio mchezo wa hasira, ni mchezo kama mchezo mwingine wowote. Yaliyotokea ni ya kawaida tu ya kile mchezo, kwa sababu zile kwa sisi marefari au kazi yoyote kuna kuwa na changamoto zake. Kwa ile ni moja ya changamoto katika mchezo, lakini pendeni mchezo na ni mzuri kwa kweli. Ndio maana tuna machampion hapa, kina Mwakinyo, kina Ibrahim Class na machampion wengine wanazidi kuja. Sasa hivi kuna watoto wa kike wanakuja vizuri sana. Kwa hiyo tunapenda hivyo. Mje mpende kwa sababu imetokea tu hii kama mpirani referee sometime anapigwa na mchezaji. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa referee. Kwa hiyo na mimi nimeichukulia kama changamoto kwangu. Mimi naipenda kazi yangu referee, tena naipenda sana, ndio maana niko pale. Alafu mbaya zaidi kwamba na mimi nimepita huko. Umeelewa? Nimepita huko kwenye ngumi, najua uchungu wa ngumi uko vipi. Hata mtu akipigwa ngumi kali, najua hii ngumi kali inahitaji nifanye nini. Kwa sababu nishakutana nayo hadi mimi. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo nimekuja huku ni yangu nifanye, nataka niwe referee international. Sawa? Kwamba mimi sehemu yoyote ninapoenda nisiwe na problem aina yoyote.
Asante sana.
Karibuni sana kwenye ngumi.
Asante sana. Hayo ni maneno anasema kwamba kwenye kila kazi yoyote hakukosi changamoto. Umemsikia referee ama mwamuzi wa lile pambano ameweza kusema kwamba hiyo ni moja ya changamoto alishawahi kukutana nayo, lakini pia hii ya sasa hivi ndio imeweza kuleta taharuki, lakini umeweza kumsikia amezungumza kimichezo zaidi, maboksa waweze kufuata nidhamu ya mchezo wa ngumi na ngumi sio uadui.
Itumike kama sehemu ya kipato chao, na tunafahamu serikali imekuwa ikiweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mabondia wanatoka pale ambapo walipo wanapiga hatua kuendelea kufika kutimiza ndoto zao. Hii ni Bongo Boxing TV, kule YouTube tunafahamika kama hivyo. Mimi langu jina naitwa Victor Dennis, lakini nyuma ya kamera wanamuita Asha Kabuga.